Amen.
Yo, tusalimiane hewani. Amen. Leo neno muhimu sana sana. Tutasimamia juu ya maandiko matakatifu, Funua Amos. Amos sura ya 5 ukurasa 922 hivi. Nami nasoma Amos 5. Amos 5 mstari wa 18, ukurasa wa 922. Nasoma: ole wenu ninyi mnaoitamani siku ya Bwana. Kwani kuitamani siku ya Bwana ni giza, wala sio nuru. Kwa nini uitamani? Tunaulizwa hapa. Neno hili ni muhimu kwa ajili ya siku hizi za mwisho. Mara nyingine tumelisoma tu hivi hivi. Turudie hapo mstari wa 18. Ole wenu ninyi mnaoitamani siku ya Bwana. Kwa kuitamani, kwani kuitamani siku ya Bwana ni giza, wala sio nuru. Siku hiyo utaitamanije? Ni siku ya giza, haitakuwa nuru kama hivi unavyoona jua. Kama itakuwa mchana, lazima jua lifunikwe, lazima tu. Mstari wa 19, ni kama mtu siku hiyo ni kama mtu aliyemkimbia simba akakutana na dubu, au aliingia katika nyumba akauegemeza mkono wake ukutani, nyoka akamuuma. Tutasimama hapo. Yaani utakuwa umeondoka duniani, unaikimbia dunia, unasema ni dunia imeharibika ngumu, tena unaenda kukutana na Jehanamu. Yule mama mtoto umhurumii, mpe ziwa, mpe ziwa mara moja. Yo, tunaendelea. Ni kama mtu anayemkimbia simba akakutana na dubu. Unaikimbia dunia na dunia hukushinda dhambi na dunia hukuishinda, unakomea kwenye Jehanamu. Unatoka kwenye dunia ya tabu na maumivu, unaishia kuhukumiwa tena. Kwa hiyo sio siku ya furaha, ila ni siku ya furaha kwa wachache ambao nitawazungumza leo. Mstari wa 20, siku ya Bwana haitakuwa giza wala si nuru, naam, yenye giza sana, wala haina mwanga. Siku hiyo tulinganishe na giza gani? Hebu rukia mstari wa 7 sura ya 6, mstari wa 3 soma. Ninyi mnaoiweka mbali siku hiyo mbaya, wanaosema tunaendelea kuishi duniani, tunapanga mipango ya baadaye, tunajijengea maisha ya mbele. Sasa watu kama hao, Mungu anasema hivi: ninyi mnaoiweka mbali siku hiyo mbaya na kulileta karibu kao la udhalimu, ninyi mnao lala juu ya vitanda vyenye pembe na kujinyoosha juu yake ya semedari yenu, Ninyi mnaokula wana kondoo na kundi wa kundi na ndama walionona, sikiliza. Mwisho wa hayo tayari, mwisho wa starehe hizo tayari. Walio na macho sasa wanajijengea ufalme wa Mungu. Hebu funua hiyo sura ya 8 Amosi hiyo hiyo, soma mstari wa 9. Neno linasema, tena itakuwa siku hiyo, asema Mungu, nitalifanya jua litue wakati wa adhuhuri, nami nitaitia nchi giza wakati wa nuru ya mchana, nami nitazigeuza sikukuu zenu kuwa maombolezo, na nyimbo zenu zote takuwa kilio. Nami nitatia nguo za magunia katika viuno vyenu, na upaa katika kichwa, katika kila kichwa. Nami nitafanya haya kuwa kama maombolezo kwa ajili ya mwana wa pekee, na mwisho wake kama siku ya uchungu. Amina. Sasa tega sikio uimbe pamoja nami, halafu tunaendelea kukukumbusha. Ni siku tofauti, sio ya kuhubiri. Siku ya leo ni ya kukumbusha, kukumbushwa, sio kuhubiriwa. Kuhubiriwa na mhubiri mtu halijui neno ili aliamini, lakini pana injili ya kukumbusha kama umejisahau. Utaimba wimbo huu pamoja nami. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama ulivyo, nyota, nguru mo vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako. Roho yangu nai. Nasikia sauti ya wanawake tu, wanaume kimya. Jinsi wewe ulivyo mkuu, roho yangu na ikuimbie. Yesu Mwokozi, Yesu Mwokozi. Naam. Sasa nakukumbusha uliyoyasahau. Ninakusogeza karibu na matumaini yako ambayo yanakufanya uende kanisani. Kwa wengi tunajua kwamba tunaenda kanisani tukasikilize maneno ya Mungu, maonyo ya Mungu yanisaidie, maneno ya kunifariji nisimame. Ndio namna hivyo. Tena ni lazima niheshimu siku ya kumwabudu Mungu, ni ya kumwabudu Mungu, sio siku ya kufanya kazi. Ni siku ya kumheshimu Mungu. Anakupa siku zote saba, mpe moja. Tangu umezitafuta hizo pesa hazijakamilika tu, jibu bado, basi itakuwa bado siku zote. Utazikusanya pesa zinafanya hivi huku zinakwenda, zenyewe zinaelekea shimoni, zinakuita tu, njoo, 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 wewe unafuata tu, tena zinakuwa tamu na ladha safi. Njoo, utastukia unaishi hapo. Wadogo zako wakubwa wako wanavifagia, suri wawekea. Wanakuja ndugu zako wanagombana mpaka wanaenda kwa wachawi. Ndio hayo mtu anayataka hayo, yanamalizikia shimoni. Unalisha wengine, we umebaki wa kuachwa kwa Mungu. Huna akiba, huna sadaka huko za kutosha, vyote ulilundika duniani.
Unakuwa maskini milele na milele. Juu huna nyumba nzuri, sababu pato lako linajulikana kwa Mungu. Siseme haya Moses Kulola ni kuombe sadaka zako ng'o. Sisitushwe na hali hiyo ya fedha. I'm very far away. Niko mbali kabisa. Ukiniona nahubiri habari ya sadaka ujue wewe na kutakia mema, kwa sababu huendi unaziabudu. Uko tayari kuua mtu uchukue, uko tayari tu kukatakata binadamu ili umnyang'anye pesa. Hujui umemnyang'anya kifo. Yeye atabaki hai kama ameokoka, anaenda kwa Mungu. Wewe unatupa moja kwa moja, na fedha hizo zitakuwa za nani? Kwa hivyo ukisikia mchungaji anahubiri habari ya sadaka, shukuru, sababu shetani ameshika hapo, ameshikilia hapo akunyang'anye ufalme. Tutoe, hata ulikuwa na furaha tayari unainama. Hawa nao bwana, they are after money. Kazi yao kutafuta pesa tu hawa. Hujui anakutakia uende pazuri, hujui. Maana kila utakacho kitoa kinaandikwa juu, hakipotei. Kwa hiyo anakutakia utakapopaa juu ukute sehemu yako, hata malaika watasujudu, kuliko ukute matofali tu haijajengwa hata nyumba, kwa sababu kila mmoja atakaa nyumba ambayo sadaka yako ulitoa duniani. Hutakaa nyumba ya mwingine, hutakaa holela, hiyo haipo. Kila mmoja na nyumba yake. Nyumba yako ni hiyo fulani, mimi nipo hapa, mpeleke barabara fulani, chumba, nyumba yake iko pahali pale inaitwa namba fulani, mpeleke. Ndio kazi ya malaika, mamilioni na bilioni na trillions ya malaika, kazi yao atakupeleka nyumba yako ni hii, ingia. Taingia mara nyingine na giza tu, ulikotokea ni peupe, giza. Mbona ni giza? Wewe usiniulize. Ulibana duniani, shauri yako milele na milele, utakaa gizani, hutatoka nje. Ndio adhabu iliyowekwa kule juu. Kuna huzuni ya juu, huzuni ya duniani kule haiko, lakini iko adhabu, adhabu kuwapa wale ambao hawakujali. Iko adhabu, utashangaa. Na adhabu ya kule duniani haipo, na adhabu ya hapa mbinguni haiko. Biblia inasema hivi, unapenda niseme? Wengine wataokoka tu kwa moto. Means taabu zote watazipokea, kulia na kusaga meno milele milele. Umeepuka moto tu, lakini huzuni za kule ambazo ni za aina yake, utaambiwa tu pesa yako haikutosha kuweka umeme au kuleta mwanga wa Mungu uingie ndani, lazima kuulipia. Kwa hiyo fedha yako duniani, kaa chumba hiki bila plasta wala rangi, chini hakuna sakafu, ilikomea hapa sadaka yako duniani. Ulikuwa mnyimifu, sasa ule ushibe upate plot duniani na vitamin, ujiwekee upate kujenga majengo yako duniani. Hukumuelewa Mungu, lakini alikuwa anakutakia mema uwe na nyumba juu. Ndio maana akamtuma mwanaye ahubiri hivi: jiwekeeni akiba zenu mbinguni, kule hakuna wezi. Maana yake ukiweka duniani, siku moja utavamiwa na mapanga pamoja, unanyang'anywa kila kitu. Hukuweka ndani ya nyumba pesa yako, vitu vinachukuliwa vyote. Unazikokota ulizoziweka benki, unaanza kununua vipya, ili Mungu akufundishe. Mungu akufundishe. Ukimpa Mungu, nimekupa moyo wangu Mungu na mali yangu, maana yake ni hilo kwamba ulivyo navyo sio vyako. Umempa Mungu maisha yako na mali yako, maana yake vyote ni vyake. Siku moja utadai Mungu tajiri akuongeze mshahara, utamsumbua mchungaji Mwakipesile hapa.
Ombeni pande mshahara. Tangu nianze kazi miaka 85 sijapanda. Umesahau anayeweza kumfanya tajiri amkonvinsi akupandishe ni Mungu. Umesahau. Wewe unadai tu kwa makaratasi na kutisha na kutisha na kutisha, lakini umesahau mtu ambaye ni muhimu wa kumconvince tajiri yako akuongeze. Umesahau. Hivyo tu kumgusa Mungu ni hivyo. Nataka nimshuhudie mtu mmoja alivyofanya. Mtu huyo ni huyu anayekuhubiri. Ukinipeleka kwenye kujivuna sijui, ukinipeleka katika hali ya kujisifu sijui. Ninalojua kujisifu kwangu ni kwa Kristo, maana Biblia yote ni ushuhuda. Hii yote ni ushuhuda kwa waliokuwa wakiandika na kuandikwa. Kwa hiyo hawakujivuna, lakini wanashuhudia walivyofanya mbele ya Mungu na Mungu alivyofanya mbele yao. Kwa kusudi Bwana aliniita mwaka 1946, mwaka mwezi wa 6 tarehe 10 saa 3 usiku. Tunakula. Nisikilize, ninakuja kwa haya ya maandiko. Na pale pale Bwana akanibadilisha. Shuhuda wangu kwa Mungu ndio ninajua na usikiliza, siweki la kwangu wala kujidai. Maana kinywa hiki kitasema sauti hii ni wakati wa hukumu ya Mungu, nitasema ulidanganya. Nisikilize. Moyo wangu ukavutwa mno. Bado ninasoma. Kuna shule moja kule kwetu inaitwa Bwiru, wanasoma huko, na nikapewa huduma hapo hapo. Kifupi kifupi, wamishonari waliokuwa na vipindi vya dini waliniachia. Ikawa kipindi cha dini na ninakwenda kwenye ibada ya wanafunzi wenzangu kuwahubiri habari njema. Nina wito mkubwa uliowekwa na Mungu mwenyewe, na hata walimu wakaniamini, wakanipenda mno. Tuona anakoelekea baada ya shule, atakayemchokoza hivi ni adhabu, fimbo 6. Kwa hiyo wanafunzi wote waliniheshimu. Sikuona kwamba nimetunukiwa taji hiyo, no. Nilijua nimepewa mzigo zaidi. Nilikuwa maisha hayo 46, mwaka 47, 48, 49 nikamaliza Bwiru. Wakati huo nikisimama machozi yananitoka. Haleluya, nashukuru. Ninasema kama nilienda chuo, ninakimbia mpaka barabara inarudi, huku nazungumza nikijua asiposikiliza mtu, miti, majani nayo yakanyaga yanasikiliza, yatasimama siku ya mwisho kutaja. Hayo ndio yatakayomshuhudia mtu. Unajua una habari kwamba miti iliyo kando kando na uwanja wako itakushuhudia makosa unayoyafanya? Maana ina macho, ina uhai miti. Itazungumza siri yako yote uliyoifanya. Utashuhudiwa na vitu vya kutisha ambavyo hukudhani ya kwamba watakuwa mashahidi. Haleluya. Nikajua neno moja tu. Nikaingia chuo cha wakoloni wazungu. Hatuna mawazo hata ya kujitawala, hayapo, hata kuota kajani ka kujitawala hakako. Nikajua nilivyoona huko juu hakuna kujengewa nyumba bure. Kama hapa tunavyohubiri, usipofanya kazi hata kula usile, usisumbue majirani wala ndugu zako. Kwa hiyo unangoja sehemu karibu wanaivisha, wewe unapiga hodi. Ni dhambi ambayo Mungu hatakusamehe milele na milele. Usile.
Kazi ya kudoea. Na una miguu na mikono. Hey, hello. Ni dhambi kubwa mno. Ndio maana Yesu alisisitiza, alisema asiyefanya kazi kula asile. Wewe unakula cha bure, mradi tu unajua hiki ni chakula cha mjomba, hapa ni kwa shangazi, mama mdogo, kwa bibi. Ni kosa. Pastor Makipesi anajua kule, hata nimewajaribu, hata tukiwa kwenye treni na sandwich zangu hapo, nafungua, nachukua, nimekaa na mzungu hapo, ukimpa achukue, achukue, kama mimi ninachukua. Sisi hali yetu. Yeye anasema no, I can't, no please, tafadhali chukua. No, anatoka na kutoka pale. Mmekosana kumlazimisha kula. Kama unapenda uliza wa jirani yake, kwa nini amekataa? Kwa sababu hakukitumikia kwa jasho lake, hawezi kula. Ndugu, yatakayosimama siku ya mwisho ni yale tusiyojua ni makosa. Ndio hayo yatakupeleka moto. Moto ule si mchezo, si ule unaochoma moto miti au majani au milima, ni moto mwingine. Huo ni mwekundu, moto ule ni mweusi, halafu una macho na una uhai, unazungumza. Ndio utaona moto wa kutisha wa heka heka. Ndio akauchagua Mungu, akauumba Mungu iwe ndio mwisho wa binadamu. Mwisho wa binadamu sio kufa. Mwisho wa binadamu ni moto ule au mbingu ile. Choose, chagua mwenyewe. Uyauze maisha yako mwenyewe, uza. Lakini tupo kukushuhudia na kukukumbusha. Hii ni Injili, haitazami sura wala haipendelei kwamba huyu ni mtu mtukufu sana, nipige chenga kidogo nimwambie amani iwe kwako, amani, amani, pokeeni na mihogo mule na majani ya chai. Sina injili hiyo, sina injili hiyo. Injili yangu ni shetani huyo, na kuacha watu huru wanaelekea kwao walikotoka. Haleluya. Wakati nimemaliza kozi, nikasema Mungu nipe mke, na kusimulia saa zetu zitatutosha tu, nipe mke, sitafanya kazi yako bila mke. Kuna wengi wanaridhika tu hata akiwa peke yake ni no, nasema oa. Hata wachungaji wanajua, watakwambia oa kwanza ndio uende kuhubiri Injili, ili ukamilike, upate mshauri. Amri ya Mungu ni amri ya Mungu kuoa. Una mtoto amekuwa, mwambie aoe. Hataki kuoa, mfukuze nyumbani, mfukuze. Hafai huyo mtoto, wala hata kusaidia. Oa baba, bado bado, toka kwangu, nitakuchapa usidhani umekuwa. Najua utanijibu wanawake wote mjini ni wako. Kufa na ufe, nitakupa laana usipooa. Uwe mkali juu ya watoto wako, usionyeshe sura ya furaha, watapotea katika hukumu ambayo hujaiona. Mtoto unapomkaripia kwa hasira, unampa maisha mema milele. Halo, sipendi mzazi ambaye usimpige. Kuna kamama kwenye redio ni kaadui kangu na ka Mungu vile vile, kaadui ka Mungu na kwa mcha Mungu. Mtoto anapolia, ungoje umuulize, labda kuna kitu analilia. Muulize kwanza wa kumbembeleza. Mpe, mdanganyie danganyie pipi.
Ili anyamaze. Hata unapoona amekosea, ujue yeye bado mtoto. Usianze kumchapa, usizoee kumchapa, maana unamtesa. Haki za watoto. Hii mtoto hata akifanya nini, fimbo weka mbali, jaribu kumfundisha kwa mdomo. Hako kachawi. Kwa ajili ya ufalme wa Mungu ni kachawi. Kako Dar es Salaam, nilikuwa na crusade Dar es Salaam, nilipiga kelele, yule mama sitaki nimuone usoni. Na utakabiliana na uso wa Mungu siku ya hukumu. Mungu habadiliki wala habadiliwi na theolojia zetu. Yeye ni vile vile pending, anajitegemea, limited. Ni Mungu tajiri, vyote kwake. Kama ni ufalme, kama ni afya, kama ni njia ya kumnyoosha mtoto, ni Mungu. Sasa mtoto umemlea hivyo, sasa amekushinda. Unalilia Mungu ambadilishe nini? Wewe mwenyewe ulimtazama tu, amekulia hayo hayo bila kupigwa. Sasa usilie tena ili awe mzuri. Acha kanyage miji na vijiji vya nchi. Ole wako, utaenda kuulizwa, hukumu yake itakuwa juu yako. Hili ni neno la onyo kama mchungaji. Hukumu imekaribia. Wazazi watasimama mbele ya Mungu kutoa hesabu juu ya watoto wao waliwaleaje. Mungu akamwambia Eli, kwa kuwa hukutumia fimbo ya ukali kwa watoto wa kweli, sasa wanaichafua madhabahu, nimekuhukumu na watoto wako watakufa na wewe utavunjika shingo. Na yakatimia. Unasema tu kwa mdomo, hata uwe mkali kwa mdomo, chukua fimbo. Mama, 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 hata aliye mama. Kuna vitoto vingine vinalia kwa huzuni kweli, mpaka unakaonea hurumu na basi mwanangu, basi unambembeleza tena, hata jua. Chapa chapa, kimbia kwenda kwa sema usirudi. Halo, hii ni habari njema iletayo uzima milele na milele kwa binadamu. Ni injili ya Yesu. Itazama, injili ya Yesu ilikuwa kali, sio ya kama zetu hizi. Injili ya Yesu. Lakini nipe mke basi, nipe mke, hilo tu, neno moja tu, nipe mke, sio yule ambaye umemtazama ukampenda kwa macho ya mwili. Ukichanganyikiwa na kutojua ni nani na ni wapi, au nioe kanisani kwangu hapa, mchungaji wangu, wewe unawajua wote waliomo wanaojaa kwenye cathedral hii, na maisha yangu sipendi yahukumiwe, kwa kuwa unawajua mienendo yote ya kanisa hili ambao hawafanani na dunia hii. Au nataka mke yule maua maua yanayochomoza asubuhi? Mimi nataka mke basi ni yule. Unamwona yule anayekwenda hivi? Usidhani hakuchana, amechana. Nywele zake ziko hivi hivyo tu, chanuo likifanya hivyo hivyo. Kama ukitaka mke useme maisha yangu, basi ni huyo. Mwingine wa pili ni yule yule, unamwona huyo? Au usijionyesha basi kuchungulia na wewe ni wewe, tazama kwa mbali tu. Yule anayekwenda si unaona miguu yake iko hivi amejaliwa alinganisha ya wengine, anataka atembee kama alivyozaliwa. Kwa hiyo huyo ni mke. Ukitaka mke usije ukafanye cheni hapa kwenye uso siku zote unafanya, unatoka kwenda kazini mpaka uache, ni huyo. Lakini ukipenda hapa siku zote na makofi, chukua hawa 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 hawa, chukua, utaona. Mnanisikia vijana? Ole, kwa sababu hukumu inawasubiri. Wala Mungu hata samehe, wala hata juu naimba kwaya au chama cha CGM au wapi, hata hana habari hiyo. Ana habari Na mtu mwaminifu, kijana mwaminifu, na asiwe mchungaji adui. Mchungaji ndio mshauri wako, uwe karibu naye, mshike hivi ng'ang'ang'a. Wengine wanajipendekeza kwa wachungaji, sijui waseme nini. Sema ndio, mimi hapa najipendekeza. Sasa sema lazima niwe karibu na mchungaji wangu nipate mema. Kwenye maongezi ya vijana, vunja, haribu urafiki, makundi makundi ya vijana, wewe ndio unacheka humo na furaha na kausha hivi. Haribu. Ukipenda ufalme wa Mungu, ondoka, maana hawakusaidii neno isipokuwa anasa na maua ya hapa duniani. Lakini ukipenda hayo, endelea, mwisho wake utauona. Nashukuru Mungu hakunipeleka huko, niliakana toka zamani. Baada ya hapo nikamwambia rafiki yangu mmoja, mimi nataka mke. Mke sasa hivi ndio na miaka 20 zaidi huko, na miaka 23. 23 upate mke sasa. Makotele hapa. Nasema mimi sina hilo ndugu yangu. Kama unaye mke nakupa shauri hili, uniombee. Alafu nikaondoka, nikamweleza mchungaji wangu, akawa wa pili, watatu mama yangu mmoja ambaye alinisaidia sana, mzungu mission, alinilea. Alienda kuniaminisha kule shuleni kwamba huyu atachukua vipindi vyetu. Nikafikisha watu watatu, hao tu, sikumwambia mtu tena. Nikisema nikasema usimwaeleze yoyote, nataka mke, please mnyamaze, isipokuwa mnisaidie. Siku moja natoka kazini, rafiki yangu yule yule sehemu ya Nyakabungo, nasema si uliniambia kweli siku moja kwamba unataka mke? Basi wale unaona wale wanakuni wanakuja wale, basi nitakuonyesha ni nani. Twende tu njia hii. Tukaenda njia hiyo hiyo, basi akasema yule wa nyuma. Akasema asante. Nikaenda, hamjambo, hatujambo. Nikasema neno moja. Akasema akienda naweza akatwaliwa na wengine. Mbona moyo wangu umeta kama Patex? Mbona umehama moja kwa moja umemnasa? Nikasema dada, hebu simama. Simama kidogo. Nini? Simama tu na neno ili nimwambie. Nina neno. Nini? Nina neno, simama tu. Ha. Akasema tu hivyo, ha. Nikasema nimeona sasa huyu ni mwanamke. Maana hivi hivi angesimama Simama kidogo. Pale pale tayari ndio utajua ni barazuri huyu. Kwa kila mtu anafanya hivyo, huyo mwache. Nikarudi, maana mwenzangu anazidi kwenda tu, badilisha na hatua. Nikaenda, nikaondoka, nikaenda kwa mchungaji. Kasema nimeambatana moyo mmoja na binti mmoja, yukoje? Nikasema hayupo hapa, yuko kanisa lingine mbali kidogo, mbali, mwendo wa siku nzima. Nani? Tasema niliambiwa na yule rafiki yangu ni mtoto wa fulani fulani fulani. Ah, baba yake namjua. Nikaenda kwa yule mama wa kizungu. Mama, nimeona binti. Nani? Anaitwa fulani, baba yake fulani, anakaa sehemu fulani huko wilaya nyingine. Aha, baba yake nilimjua. Huyo binti niliwaona watoto wadogo na dada yake.
Na wajua kukua kwao, huyo na mimi nakubali. Nikafikisha wote watatu wakamkubali huyo huyo. Nikasema hapo ndipo ushahidi watu wangapi? Wawili au watatu. Basi moyo wangu ukasimama hapo hapo. Sio uende Mpwapwa unaposa, uende Kondoa unaposa, uende Kongwa unaposa, Dodoma mjini unao wawili. Huyo kama mimi ni mchungaji namfuta hata kanisani kwangu. Mungu asiliache kanisa, maana Mungu anaweza kulitegea kisogo kanisa kwa ajili ya mtu huyu mwenye sura ya Akani, anaficha mambo. Mungu anaacha Israeli yote. Mwaka 53 nikapata mke huyo huyo mpaka leo, mke huyu. Sote ni wazee sasa, mmoja na miaka 72, mwingine na miaka 64 na 5. Tunazehekea pamoja, tunautaka ufalme wa nani? Na Mungu akatupa watoto 10. Mmoja wapo ni yule mwenye upaa. Watoto 10 wakaniletea sasa wajukuu 40 na zaidi. Mimi nasema tuzaeni, muijaze nchi, wanaowashinda kulea rundikeni hapa. Sio maisha magumu ili ufunge kizazi uzae wawili. Na Mungu anakata riziki yote, hata ile ya watoto wawili haikutoshi mpaka leo. Usifikiri Mungu hawezi kujikana mwenyewe kwa neno aliloliandika, mzae muijaze nchi. Wewe unasema maisha magumu, utawasomeshaje na utawalisha vipi? Wawili watatu nao weza kuwabeba, hata hawa wawili wamekushinda. Kimoja hata hakakujali, hata kukuletea chumvi hakataki. Binadamu, Mungu anakutegea kisoko, unayoyapata sasa ni hayo. Usilalamike kwa Mungu, chanzo chake ni wewe. Tumemwacha Mungu kwa mambo ambayo tunaona sio dhambi, mpaka upate idhini ya dokta. Dokta akisema huyu mama asizae na afunga kizazi, 100%. Sema asante dokta, Mungu amekuweka katika kazi hii, nitakubali na tii kufunga. Hivi hivi zaeni wana wa Mungu, muijaze nchi, jazeni tu. Bwana wabariki. Maisha yangu yote nimemwishia Mungu. Ujana wangu nimemtupia Yesu. Mimi sijui ujana, sikufurahia. Sijafurahi uzuri wa ujana, sijui vijana wanafurahia maisha ya ujana. Mimi siko huko. Ujana wangu nimeutoa sadaka kwa Mungu. Sadaka kwa Mungu, na mngoja, na ngoja taji, heshima juu. Nilianza kazi nikasema, Mungu umenipa kazi nzuri ya plan, kutengeneza plan, architecture. Plan hii ikiisha ku be approved, nitapata fedha nyingi mno. Fedha hiyo sitachukua hata moja, ninampelekea mtu wa Mungu yeyote. Ndio nilivyoishi, nikijua ya kwamba najiwekea akiba siku za mbele, maelfu ya pesa hayo nimeombwa na Mungu anipe mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu, mlete machoni pangu nikitoka kazini, nikutane naye barabarani. Na Mungu hakosi, utastukia tu, halo, hujambo kijana? Si huyu ni mchungaji? Si jambo. Shikamo, marahaba mwana. Kwa heri, salamu. Simama mchungaji. Nasimama. Bwana alinipa pesa hizi, chukua ukanunue mkate. Akifikiri labda shilingi 10 tu, lundo lote, maana nilimwahidi Mungu. Anapopokea mimi najua zimeandikwa wapi, mara ngapi, mara 100, halafu na nini, na ufalme wake. Hujui kuna watu watang'aa kama malaika, hujui, kutokana na sadaka tu na kutoa tu. Kunja mikono uone kama utaenda popote.
Majaribu yatakuminya, yatakutesa we mwenyewe kabla hujaenda hata mbinguni. Utaona hali ngumu, lakini anayeleta hayo ni wewe, hukujua tangia mwanzo, hukujua. Sasa siku moja nikafanya hivyo hivyo, maana nilianza kazi huku natumika, naanza kazi huku natumika. Kwanza nikasema leo nikutana na mtu wako mwingine mwenye dhiki barabarani, nikakutana na mtu, nikasema huyu nilimkuta anahubiri sehemu moja sokoni, na nilisikiliza neno lake analolihubiri ni sawa sawa, sikuona ndani kwamba ana makosa, lakini ngoja niende. Hujambo mchungaji? Sijambo. Na anakwenda na mimi naenda. Nikasikia miguu inarudi, inakataa kwenda, mizito. Na hata rudi umpe huyu, na hata rudi umpe huyu. Nilikuwa nimepanda mlima hapo Mabatini, ikabidi niteremke chini. Mchungaji njoo. Kumbe hapo ndipo anakaa, amejifunga taulo kiunoni, kifua wazi. Njoo tukutane, pesa hizi Bwana amenipa na mimi nakupa, ule pamoja na Bwana. Akukawia ni kama alininyang'anya, maana alishika na kuhulumula mara moja. Nasema huyu mtu vipi ananinyang'anya kwa nguvu yangu? Baada ya kupokea na alafu akashikilia akiwa ametazama macho chini. Nikaona machozi yanatoka yakakijaza kifua wazi. Kasema, ndugu, huyu ndiye Mungu. Kasema, nini mchungaji? Tuna siku 4 hatujala nyumbani, mama na watoto tuna njaa. Nimekaa mlimani siku 2 ili Bwana nimuulize kwa nini alinileta hapa. Watoto wana njaa mno, mama ana shida na ni mjamzito. Akapiga kilio, akashika kichwa hivi, sinzika. Akarudi nyumbani, akasema tu Mungu akukumbuke maisha yako. Niliinama hapo nikasema, na kutukuza Mungu, nataka nyumba yenye dhahabu na almasi juu, maana hazipotei kwa Mungu. Unampa kama mchungaji huyu, zinanakiliwa. Usidhani unampa huyu shani, umempa Kristo. Wewe toa tu. Hata ukisikia huyu mchungaji ana hasira sana, wewe mpe huyo. Ananipa mimi. Bali na hizo unazoleta sadakani hapa, bali unamlisha mtumishi wa Mungu, kiwemo chakula katika nyumba ya Mungu, sio humu. Humu ni sehemu ya assembly tu, kukusanyika. Nyumba ya Mungu ni mtumishi wake. Asiwe akikosa chakula atazame macho nje akakope kule aache kuomba, lakini muilishe hiyo nyumba kusudi apige magoti akuombee. Fanyeni hivyo, mtafanikiwa. Ufalme wa Mungu utakuwa wenu. Hivyo ndivyo wanavyotoa sadaka, sio sendi 10 unayotupia kwenye kikopo humo kanisani, nayo ni sadaka kwa njia nyingine, lakini kuwakumbuka watu wa Mungu bila kutazama sura na mazoea. Haleluya! Niliishi maisha yangu mpaka nilipoanza kazi, nilikaa na maisha ya dhiki. Itakuja siku nitakusimulia, nikukumbushe. Siku hizi nakumbusha kule nilikoanzia. Sasa nirudi hapa, nianzie hapa nilipokomea. Imesemwa siku hiyo, kwa nini uitake Bwana uje? Siku ya kurudi Bwana, kila mtu siku ya kurudi Bwana. Wahubiri, Yesu anakuja, Yesu atakuja, tubuni dhambi zenu, ufalme wa Mungu unafika, tubuni dhambi. Wanafikiri ni mchezo, wanasema tu kama masiara, kama kawaida. Hawajui ni siku ya dhiki, hawana habari, wanafuraha tu, Yesu atakuja, tutaenda mbinguni. Anafikiri tutazolewa tu, alafu tuwe tunaimba tu, tunafanya amen amen, tumekaa kwenye ile uwanja likubwa mbinguni. Sio hivyo.
Tofauti na hapa duniani. Tofauti. Tofauti. Bwana atakapokuja itakuwa hivi. Unapenda nikueleze kidogo? Kwa maana juzi nilieleza namna siku za mwisho tu. Leo nitakueleza habari ya siku ya kuja Bwana. Hiyo ni volume 2. Ziko volume 4. Kama nitafaulu zote 4 basi kabla sijatoka Dodoma. Siku hiyo ndiyo sasa. Si mnaona haya yanayotokea ya mwisho yaliyotabiriwa. Usidhani yatatokea ya mwisho. Mengine zaidi ya haya hayapo. Lile la mwisho na kusema Mungu akasema mtakapoliona hilo mjue Yesu anakuja, mwana wa Adamu anatokea mawinguni. Ndio hili la Wapalestina. Na kama hujui unafikiri labda ni Wapalestina tu. Changamka, yatake mambo ya Mungu kuliko unavyotaka hata upate biashara nzuri. Hiyo haina maana mbele ya Mungu. Hiyo Bwana alisema hivi, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, halafu mengine unayotaka wewe Mungu atakupa kwa njia itakayofunguliwa na Mungu mwenyewe. Utaona ukifanikiwa hapa tu, unaona biashara inakwenda tu, jasho hilo, lakini unapata. Kwa kuwa mawazo yako ni hapo, ukamsahau na Mungu, Mungu naye amekunja biashara zako, hutaendelea, halafu utahukumiwa. Huwezi kusema mimi sijui hebu, hapana. Maana mbingu na amri ya mbingu ni tofauti na mtawala au na mchungaji yoyote. Tofauti. Kule tutakuta aina mpya na uongozi aina yake. Sio tulivyofikiri. Tunafikiri labda nikisha kumwamini Yesu nitabatizwa, baada ya kubatizwa nitakula na komunika sacrament, basi ni utubio na kila kitu. Kumbe hatujui ni theolojia, ni elimu, ni elimu tu. Mungu sio hapo, sio hiyo ni ngoja. Kama unayo hayo, subiri, subiri, kilio chako kinakuja. Kama hivyo Yesu asingekufa msalabani. Alikufa msalabani, wakamkataa wale wale wanaoabudu kanisani. Hakusulubiwa na wapagani, hakusulubiwa na mpagani, hajui mambo ya Mungu. Alisulubiwa na aliyokuwa akiwahubiri. Alifikiri wamekuja kubadilisha dini zao. Maandiko yanasema walihukumu wakijua amekuja kubadilisha imani zetu, wakamshika, wakamuua, wakakaa kwenye dini zao. Yaone yalivyotokea. Leo huyo waliyemhukumu bila kujua ndiye mfalme na Mungu wa uzima. Huyo huyo. Binadamu, kumbuka, ujue ulivyozaliwa na ulivyokuwa, na mpaka leo umepata maisha haya. Hakuna mtu anayejiongeza uhai wake mwenyewe. Yuko mmoja, wala si chakula wala umbile la mwili linalojivuta kutokana na mawasiliano ya mwili na aina yoyote ile ya vitamini labda au nini. Sio. Sipoijenga nyumba, Biblia inasema aijengaye anafanya kazi bure. Mungu asipokukuza, na hakukuza ya kuingilia kwamba wewe usifuate haya, anakuachia uhuru. Usiseme ulitulazimisha kuacha pombe, mahali pombe sio dhambi, ulitulazimisha. Mungu ameacha huru, chagua. Kama unataka kujua Mungu, soma, utakuta pombe ni dhambi, tena mbaya mno. Utauliza pombe gani? Mbona kuna bia ni maji maji tu. Hebu kunywa tano hivi, kama utakwenda namna hivi. Ulimwona anayekwenda mbinguni anakwenda hivi? Utamuona mbinguni. Kuna mtu hata anaona kachaka akifanya hivi na kenyewe kanafanya kanarefuka. Akifanya hivi kanateremka. Alafu anasema wewe ngoja ni jambo utaniona. Utaniona. Bado unanichezea tu. Ngoja nichukue jiwe. Mtu kasoma anahubiri habari za Yesu, Labda pana mayesu wengine, lakini kama ndio huyu aliyekufa msalabani ni mtakatifu. Hana ushirika na pombe, hana habari ya mbege, hana habari ya konyagi, hana habari ya bia, hana habari ya whisky, hana habari. Dini yako inaweza ikakwambia ni halali dini, lakini sio Mungu. Dini na Mungu ni tofauti. Dini ni makundi yaliyo be created hapa duniani basi, lakini Mungu ni mara tangu milele mpaka milele, yupo, habadilishwi na mafundisho yetu. Yeye ni vile vile kwa wasio wa mbinguni. Kila muonaye yupo poto amesimama hapo anasema hiyo ni kweli, kumbe sio. Yesu akaja kuambia mnavyoabudu mtahukumiwa, mnavyoabudu sio. Akasema sio tunavyoabudu, si Torati inasema, nasema mnavyoabudu sio. Wakamkamata tu, wakamnyonga, lakini siku ya tatu akafufuka, yu hai. Haleluya! Piga Bwana makofi na kushangilia, shangilia, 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 shangilia. Yu hai. Anakuja sasa na mawingu, na kila jicho litamwona, kila ulimi utakiri, kila goti hata useme mimi mpige magoti hapa. Tafuta kitambaa, tandika chini na weka magoti, nalo limeandikwa. Usifikiri kwamba sio kosa. Umesahau Yesu aliinua mikono hivi siku ile akiuombea ulimwengu pamoja na mimi nikiwemo, akiniombea. Akainua, baadaye akaweka hivi mikono yote, kakusanya miguu namna hivi. Yesu siku ile anataabika, pressure ilipanda kiasi ambacho hakuna simulizi. Akainama usiku pekee, wengine amewaacha kama hapa na kwa mchungaji, anakwenda ili aanguke kifutifuti, anakwenda mikono yote ikiwa hivi, anataka aweke uso kwenye kidole gumba. Utaweza maombi hayo? Niambie ndugu yangu, niambie kama una kweli unaamini jina lako limeandikwa. Mahubiri haya wakija wakubwa hapo wa kidini, atafyonza, ataondoka, maana ameguswa na yeye, inabidi atubu, maana anapoteza umma wa Mungu, atahukumiwa. Hukumu ipo bila upendeleo wowote. Hawa wote sio wake na haki yake. Tunasema neno la Mungu tu, halina elimu. Hatufuati kwenye karatasi, tunafuata tunayoelezwa katika Roho. Haleluya! Yesu akaenda na inama, akashindwa kuweka uso kwenye kidole gumba, maana angeanguka vibaya. Akashindwa huko analia, anatetemeka, akashindwa kufika hapa, miguu ameinyosha tu, sio kukunja hivi, amenyosha hivi, analazimishwa uso uguse hapa. Mwisho akashindwa. Yesu akaenda hivi, kabinuka mara mbili, miguu juu, mavumbi ya mashariki ya kati kama unga, mwili mzima ukafunikwa vumbi, kabegani akakafunga tumboni, maana tumbo linatetemeka, hali chakula. Nani aliyemkaribisha? Vyote unabania. Kopo kanisani linapita na sendi 10 yako, Mungu wala haipokei, anaiacha. Vyote ulivyoviweka visivyostahili kwa Mungu havishughulikii. Mungu hapa, wachungaji wanasema anataka sadaka ya kujiumiza, ndio Bwana kugeukie. Si kwamba tunamhonga, la, lakini ni haki yake, ameamuru hivyo. Baada ya hapo kufunga tumbo lake mwenyewe kakonda, hizi shavu hizi zimeingia ndani, maana Biblia inasema hakuwa na sura nzuri tupate kumpenda. Si Biblia inasema hivyo? Isaya hana sura ili tuwe tumpende, hana sura nzuri ili wanadamu wampende. Shavu za Yesu ziliingia mpaka kwenye fuvu la kichwa, hili limfupa lilitokeza, macho ndani, utafikiri hana hata vitamini, mikono myeupe, Kinywa kikame analamba tu na ulimi. Watu wamebana, wanaleta wagonjwa kuponywa tu, anarudi hivi hivyo. Amerundika nyumbani na kwenye banki. Basi kesho anapelekea Yesu. Mwisho mara nyingine anasema hawa watu wote hawakutoa chochote. Petro anasema hakuna, tunacho kidogo tu hiki. Yesu anakitazama anasema, Petro anasema tukanunue chochote kwenye kijiji hicho. Yesu akasema nendeni mkanunue nyie, mimi ninacho chakula nilichopewa na Baba, ni roho zao watokao katika dunia ya giza. Nendeni, mimi naenda mlimani kulia. That's all Yesu anamwona anaongoza, anapanda milima kwenda kukaa usiku kucha huko. Kesho anateremka anayumba yumba namna hivi, nguvu hakuna. Alikuwa na mwili mwembamba, hana ungo zuri, japo mapicha unayoona yamechorwa na shavu nzuri na ndevu nzuri, au ni mapicha tu yalichorwa. Umbo la Yesu ilikuwa ya kuhuzunisha. Ukimtazama tu unainama, vinaanguka maji. Ndio unaweza ukimuona hata leo kwa maono, hata wewe ni mlafi wa dhambi, utasema sitatenda dhambi tena. Ikiwa ndio Yesu yuko hivi, mimi ninajihurumia, hata nakula 24 hours na magonjwa ndio yana eti nisipate 2 hours. Nimeshindwa hata kufunga, wala sijihurumii. Maisha nyumbani mwangu ni shida, na Yesu alisema mpaka muombe na mfunge ndipo haya yaondoke. Sisi tunachabanga chakula, kikikosa nyumbani chakula hakuna amani hata kwa mmeo, hakuna amani hata kwa mkeo. Uko tayari mawazo ya kuondoka kwa mume kwa sababu hakulishi, hakulishi, hakupi kama anavyoona kwa wengine. Umesahau manabii na Kristo walikuwa na maisha hayo, umesahau. Nisikilize, baadaye hii siku inayokuja, baada ya makosano ya Wapalestina na Wayahudi, Yesu atakuja katika siku na muda huo. Muda huu ndio wa mwisho kwa Yesu tu. Wanajiandaa ili wache wapigane kwa miaka 3.5 mfululizo na kuiharibu dunia. Haitakuwepo miji, haitakuwepo nyumba yoyote, haitakuwepo miti, haitakuwepo majani, hutayaona hata yale makavu. Nisikilize, unapenda niendelee kusema? Bwana atakapotokea, kama ni mchana hapa, saa 7, saa 8, saa 5, saa 10, lakini ni mchana, Bwana anasema atalifanya jua kufunika macho. Jua litafanya, manake wingu zito kama junia litafunika anga la karibu na ardhi. Litakuwa giza duniani, giza. Junia litakaloshuka kwa second, hata kabla ya second itakuwa tu tayari ameshatokea na wote wameshakwenda. Hakuna tena kusema niungame nimuone mchungaji nikatubu. Wanaozoea kwenda ana mke mwingine kule, ana watoto wa maficho, hujui hilo. Unamtegemea bila huyu Yesu. Mchungaji ni msaada wako kwa mambo ya kiroho, lakini siri ya maisha yake ni huyu anayemtumikia. Siku ile utaona unamwacha nyuma, wewe unatangulia mbele. Sikiliza, wakati huo kama umebaki hujaenda na hali umeona tu kabla hujasema ye limeshafunika. Kama utayakumbuka mahubiri haya, geuka utazame mashariki kwenye mawingu yale, utaona kimulimuli kama kijitaa kwenye giza. Kama uweke koroboi kwenye giza nene kabisa, mwezi umeshaingia nene na mawingu yapo, alafu weka koroboi hapa, wewe usimame kama na kwenye kanisa lile kule, utakaona kale ka kimulimuli kadogo namna hivyo, wataona kimulimuli kidogo pale juu mashariki. Basi saa hiyo jua nimeachwa. Saa hiyo sasa, hata kama ulikuwa na viatu vizuri huvikumbuki. Sema mama, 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 nimebaki mpaka sasa sijaenda. Chini. Jaribu sasa kufikiria. Jaribu sasa.
Ujifikirie kama utakumbana nayo yatakayokuja siku za miaka 7 ambayo inaitwa ni dhiki kuu, kama utaweza. Maana ndio maana yaliitwa dhiki kuu itakayotokea, ambayo haijatokea kabla na baada ya dunia kuwepo. Ndio haya tunayahubiri na yaliyomfanya Yesu afe msalabani, ili binadamu ayaepuke haya. Si kwamba alikuja tukufa, hapana, ili ayaepuke haya ambayo nitayanena leo, labda na kesho kumalizia volume 3 au kesho kutwa. Sasa saa hiyo kama umebaki hukuenda, ujue wote waliookoka kweli kweli wameshakwenda. Umebaki wewe na dini yako sasa. Kimbia sasa kanisani kwako, utalikuta msalaba upo, utakuta kila kitu kipo. Ingia ndani utakuta fomu zimo. Mbele ya madhabahu kuna msalaba. Tatazama kwenye madhabahu ya meza utaona kitabu Biblia. Hujui kwamba ule uhai uliomo humu umeshaondolewa, yamebaki maandiko. Utalifunua, utafika muru, utaona kwenye magoti kama unagongana namna hivi. Hujui ile kanga ya pili au suruali ulishaingoa kwa kuikanyaga. Hujui ukoje saa hiyo, wala huwezi kujitambua. Wewe na yule na yule leo mnakutania ndani lundo, kila mmoja tu anajibwaga chini, kilio. Mungu, Mungu, nilidhani kwamba mimi ni Mkristo. Mkristo? Mkristo haingii mbinguni. Hakuna Mkristo juu, hayuko Mkristo mbinguni. Kule yuko aliye na sura na roho ya Kristo aliyeokoka. Kule Yesu anaitwa Mwokozi. Hata ukisema ni walokole, semaga, maana Yesu aliitwa hivyo hivyo mpaka mwisho akaambiwa na mapepo ya Beelzebuli, anawadanganya tu huyu mwongo. Kuokoka maana yake ni kwenye cathedral haya church inayojulikana tangu Musa mpaka leo. Hili ndilo kanisa hili. Hajui Yesu amekuja kung'oe huko, hufahamu. We unaamini kikurugenzi, basi siku hiyo ndio unaanza sasa kukumbuka. Utaanza, Yesu nikumbuke, nikumbuke siku zani tulihubiriwa kama ni sawa, kumbe ni Yesu. Na wewe unalia, mimi saa hiyo silii, maana nafutwa machozi. Biblia inasema hivi, unapenda nikwambie? Napenda niseme, lieni mnaolia leo, maana mtafutwa machozi, nao wasiolia sasa watalia tangia siku ile. Chagua ulie wakati upi, ni huu au ule wa kukataliwa? Maana lazima binadamu alie, kwa sababu yeye alikuja akalia. Lazima tupite hatua hiyo hiyo. Yeye alilia kwa ajili yetu, akalia kuomboleza mpaka kifo. Lazima na binadamu alie, aomboleze mpaka mwisho. Bila hivyo, acha kutumainia na kumwomba Mungu wako akusaidie. Hello? Usijali, maana Mungu habadiliki. The same yesterday, today and forever. Habadilishwi na mtu, wala theolojia, wala elimu gani, wala nini nini, imapinja pinja hii ya kutubabaisha, hayako kwa Mungu. Kwa Mungu ni neno la Mungu tu. Haleluya! Na kumgeuza mtu awe anakoelekea mbinguni. Mbinguni ni watakatifu, mbinguni ni watakatifu, mbinguni ni watakatifu, mbinguni ni watakatifu tu. Watamwona kama alivyo mtakatifu. Hawaingii wenye dini dini, hawaingii. Mawazo ya mtu yatageuzwa, watasema tulidhani, kumbe. Hata ukisema hivyo yameshapita. Huu ndio wakati wa kuchagua. Yesu atakapokuja saa hiyo, tunakwenda tunainamisha la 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 ha ha la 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 uwezo la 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 ha. Saa hiyo hukumbuki tena, wala huulizi mume wangu yuko wapi.
Wala huulizi mke wangu yuko wapi, wala kusema baba yangu mbona hayupo, wala hutasema binti zangu na wavulana wako wapi. Hakuna wazo hilo tena. Wazo hilo ni wa watu wa dunia. Watu wa dunia ndio wanawaza hivyo, watoto wangu wako wapi? Siku hiyo hakuna kufikiri juu ya nafsi ingine, maana tumevaa mwili wa Kristo na mawazo ya mbinguni tofauti. Kila mmoja atakwenda na kusimama mbele yake, tutamwona kwa sura yake, tutagusa sehemu ya mbingu, maana ni sehemu. Tutafikia kitongoji cha jiji hilo lenye dhahabu na almasi na lulu linalometameta. Hata ukitizama chini unaiona sura yako hii, unaanza kujala, kumbe hapa niko hivi. Unatazama chini tu ya ardhi, naona tutafikia kitongoji tu kidogo cha jiji hilo kinaitwa Paradiso. Paradiso ni kipendi ya sehemu ya kufikia wageni kabla ya siku ya hukumu. Tutakaa pale miaka 7. Na habari miaka mingapi? Kabla ya kumuvu mpaka katika lile jiji kuchanganywa pamoja. Maana paradiso iko katika eneo la jiji la Yerusalemu. Tutafikia hapo wote waliokombolewa tu. Biblia inasema hivyo, ni waliokombolewa kwa damu ya Yesu na mateso ya Yesu tu ndio watakaoingia. Wengine wote watabaki ili wamuone mpinga Kristo ambaye ataanza kazi yake baada ya kunyakua Kristo. Anakuja bila Yesu kujulikana wala kuonekana kwa sura. Atafika pale kwenye upeo wa anga la mbingu, hata kanyaga upeo wa dunia, miguu yake itakomea pale upeo wa mbingu unakomea. Baadaye atainua mikono na kuinamisha kichwa, na baadaye watu watavutwa kama sumaku inavyovuta misumari au chuma. Hata ulikuwa umefika umezikwa sijui wapi ukafunikwa na bahari, utatokea kule tu. Saa hiyo hiyo tutaonana juu. Mbingu itajaa umati, hakuna hesabu. Tunainuana mikono tu, wote tunalingana, tunatazamana kama sura ya malaika tu. Hakuna kusema tena kwamba mimi ni binadamu. Tumebadilishwa, maana tumeacha duniani, tunakwenda, hatuna dhambi ya asili, hatuna, watakatifu, mawazo yetu kama malaika. Tutakwenda pale, tutakapofika pale bila kuzidi mwingine, wala mchungaji Chipalile kwamba atatangulia huyu alafu washirika nyuma. Yeye ataulizwa kwanza, washirika wako wapo? Hawapo, wengine waliipenda dunia. Huna kosa, njoo mwanangu. Na wewe washirika wengi nimewaacha duniani, huna kosa, wewe njoo. Basi nao watatoa hesabu ya kazi zao. Lakini wewe na mchungaji Chipalile na mchungaji Evans wote mtakwenda sawa, pima maji, hakuna anayezidi, kichwa kimepita kidogo inchi moja, hamna, wote sawa. Tutafika mbele ya Yesu sawa kwa levo. Basi atakapotuona tunakuja umati, atakumbuka msalaba wake duniani, ndipo atatazama macho yake juu na kubinua mikono yake nyumbani. Mbingu tutakuta vinanda, tutakuta malaika na wateule walio wazee 24 na nani na nani wanaimba saa 24 na kujua saa 24 ni saa yote mlevi, lakini ni mlevi. Kasema wakatuombe kama mtakatifu, lakini una mume mwingine nje mbali na mume wako, una mke mwingine, una hawala, unataabisha wasichana wa watu, umeshindwa kuwa kwa ajili ya hayo. Kanisani unasimama kama mtu uliye mtakatifu sana, unajifanya. Saa hiyo hakuna hilo, hakuna hilo, kila kitu kitabainishwa, maana Mungu anataka wakukaa naye mbinguni, ndipo tutachanganywa kule. Hapa duniani sasa itabaki tabu ambayo haijaonekana tangu dunia kuumbwa, ndiyo inaanza, na watu wote watakaobaki wamechukuliwa, waliokombolewa tu, wateule wanaitwa. Maana Biblia inasema hivi, unapenda niseme? Walioitwa ni wengi, lakini wateule. Utakuta kanisani mumejaa, lakini ndani huenda wamo 10 tu. Wewe unajijua, maisha yako unayajua, dhambi yako unaifahamu, shetani anavyokutikisa. Dhambi yako kubwa ni ile dhambi ya leo hii, Dhambi kubwa ya leo ni uzinzi, kutamani wanaume wengine na hali hujaolewa na hali umeolewa. Kwa nini umtamani yule? Kutamani wake za watu na wasichana wa watu na hali wameolewa na hali hawajaolewa. Hutaki kuoa, tamaa ndio imekushika, ndio dhambi yako hiyo. Tazamia sasa cha moto, cha moto. Kama unapenda kuolewa, jilinde mwenyewe mwenendo wako. Kaa na wamama wazee katika WWI, kaa nao, usikae kwenye magenge ya wahunihuni ovyo na kucheka cheka ovyo. Hutapata mume ng'o, utalipata lile linalofanana na wewe, ndipo hapo utalia. Ndio hayo unayoyataka, ndio unayataka hayo. Dhambi yako ni kubwa ya kutamani. Usidhani wote wanatamani kama wewe. Hakuna aendaye juu hana tamaa kama hiyo. Jaribu hilo ni lako peke yako, peke yako ndio mwenye dhambi hiyo. Mwili wa mwingine una afadhali, wako unachacha kama miali ya umeme kwa tamaa. Unapenda wana, ndio dhambi yako hiyo, kupenda uzinzi, uasherati, tamaa mbaya, kufikiria tu. Hiyo ndio dhambi yako. Hata utubu vipi, shetani atakushika hapo hapo. Unatubu kanalegeza kidogo, kimaliza kutubu kanakamata, unafanya mbaya. Watakumbuka heri wasingenunua hata pana kuondoa homa, wangeliacha kuikimbia nyoka ile. Ange ili nife, kwa nini niishi mpaka leo na taabu na huzuni hizi? Sasa nataka nikuweke kwa Bwana kusudi usije ukajilaumu mwenyewe, kwa nini hudhuria mkutano huo nikasaidiwa, lakini sikujali, nilijiamini mwenyewe, niliamini tu kama nilivyo Mkristo. Na kuna njia ya wanaoabudu makanisani. E Mungu nisamehe. Bwana atanyoosha mkono kukuhurumia, atakupokea, atafuta dhambi hiyo inayokusumbua siku zote, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya. Usifunue kichwa, naomba funika kichwa chako chini, macho funika. Haleluya, amen. Haleluya, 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 amen. Nikumbuke, nikumbuke, nikumbuke Yesu, nikumbuke, nikumbuke, amen. Nisamehe, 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 amen. Nisamehe, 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 amen. Haleluya. Naomba nikuweke kwa Bwana. Ukisikia sauti hii usifanye moyo kuwa mgumu. Huenda leo ndio siku ya Bwana kuondolea na maisha yako duniani, au ya Bwana kukuongezea uishi tena. Ni uamuzi wako utakavyoamua. Mungu akusaidie. Ukiwa na Mungu utayavuka mengi, bila hivyo mwisho wa binadamu umefika. Ndipo utakapolikumbuka neno hili. Ndio maana nilisema leo ni kukumbushana. Ikiwa umejisahau, rudi kwa Bwana Yesu, rudi kwake, rudi kwake, rudi kwake. Umejisahau.
Kwa ajili ya uhuru wa imani ulionayo. Rudi kwa Mungu, rudi. Damu ya Yesu bado inalia, inaulilia uhai wako, akuokoe leo. Ukubali uambatane naye, matatizo yako yatakuwa ni yake, atahusika na yeye. Wewe utakuwa umefunikwa na utukufu wa Mungu, wala hutalia na tabu kama unavyolia leo. Ni kwa sababu unalia maana wewe ni Mkristo, hujaokoka bado. Aliye Mkristo ni sawa na asiyemjua Mungu tu, maana hayo ni tofauti ya imani, imani ya Kikristo. Lakini imani hiyo hiyo unaweza ukahalalisha hata jambo la uchawi, hata jambo la kuua, hata jambo la uzinzi, hata jambo la kuiba. Unamwondoa mtu kutoka hayo yote, unampa sura ya Yesu ndani yake, basi mbingu itakuwa yako. Nami nakuita hapa, usimame sasa. Simama, usimame hapo hapo ulipo, niombe. Simama, unayetaka msaada wa Mungu kweli kweli, unayetaka msamaha wa Mungu, simama. Naomba msiniangalie tafadhali, msimharibu Bwana sura yake. Usiniangalie, mimi ni ndugu yako, niko hapa siku zote. Nasema funika macho, ufunike macho, uliza roho yako. Je, ninastahili? Ninastahili? Nainua mikono yangu kwamba leo hii ni upate uzima wako Yesu. Nainua mikono leo, nainua mkono, mimi ni mateka wako Yesu. Nainua, ufanye hivyo mara moja. Simama, usimame, simama, niombe juu yako upokelewe, yafutwe makosa yote, ufutwe uzito wote, kila njia na majaribu ulio nayo. Simama tu, simama, usingoje. Ndani ya moyo unabishana. Angalia ile sauti ndogo inayokuambia simama, ile kubwa inayokuambia kaa tu, wewe si una dini hiyo. Hiyo ni roho ya huyo adui yako asiyependa usaidiwe, uandikwe jina lako. Simama. Ndio maana nimesema nisiulize inua mikono, maana huinua tu watu wote holela, lakini kusimama ni mtu aliyeamua. Simama, usimame kabla ya kufunga. Siku hii utaikumbuka na utaona utakapotoka huku hapa una mizigo ya makosa na dhambi. Utaona siku na usiku wa leo ni mzito, utauona ni mzito, na utayaona majaribu yanayokutikisa nyumbani yataendelea kwa uzito mno, wala Mungu hata kukumbuka, maana umeiacha siku hii ililetwa kwako upate msamaha na msaada, na macho ya Mungu yakugeukie, ili tabu yako Bwana akushughulikie. Kwa kuwa utanyamaza kimya na kuwaogopa ulio nao, basi Bwana naye anasema sitakukumbuka tena. Simama kabla sijafunga nafasi. Simama kwa miguu yako, simama hapo. Wewe unayebishana na moyo wako, simama. Wewe hapo simama, na wewe simama. Hapa pana mtu, roho ya hiyo ndio ya Mungu ni ndogo, ile inayokuzuia ni ya shetani, maana anasema uwe hivyo hivyo akutumie tu. Kwa hiyo simama, simama, peleke kanisani, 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 katika jina la Yesu Kristo. Simama hapo na wewe niombe. Sala hii hutaitaja kama umekaa. Utakapoitaja sala hii nayo iseme umekaa, haitakuwa yako, itakuponyoka. Inawafaa leo wanaoandikwa majina yao mbinguni, ambao leo wanataka kumshirikisha Mungu katika maisha yao ya dhiki, wanataka wampe kazi Mungu. Hii sala ni yao. Wewe uliye na mizigo na umekaa, basi sala isiyo yako, hata ukiirudia ni bure, utazidi kumkasirisha Mungu. Simama na wewe uliyebaki, ili uhusike katika kufuatiliwa na Yesu Kristo. Bila hivyo adui yuko tayari kukukandamiza na maisha yako yatakuwa mabaya na unaweza ukakosa vyote. Simama, simama, simama na wewe. Aha, simama na wewe, na wewe hapo simama, na upande huu wewe hapo hapo simama, simama. Asante na shukuru. Nawaomba munijie hapa, njoo hapa wewe uliyesimama, huku wengine bado tumeinamisha kichwa. Uliza uzima wako kama utafika unakofikiria. Uliza magonjwa haya ulio nayo yatakufikisha mpaka jehanamu, wala Mungu hata kuhurumia kwamba ulikuwa mgonjwa, hata hana huruma hiyo. Linalotakiwa roho yako iko kwa nani?
Simama uje hapa mbele, tembea uje hapa mbele kupokea baraka hii. Nyie ndio mumeamua hasa, badala ya kuja kwenye kumbo la kuinua mikono. Lakini aliyeamua kusimama mwenyewe kwa ajili ya neno hilo, huyo ameamua, ameamua kwa dhati. Njoo hapa mbele katika jina la Yesu. Umebaki wewe. Kama bado unabishana roho mbili ndani, moja lazima ishinde. Ya Yesu Kristo ni ile ndogo ya kufunuliwa mbinguni. Ukikatana na maono ya mbinguni, wala hutaota malaika, badala yake majini yatakuvamia tu, kwa kuwa umekataa na una maisha hayo magumu ya tamaa ya dunia tu na dhambi mbalimbali ya shida hayo. Uje hapa mbele, njoo hapa mbele, ujiepushe na mengi mengi ambayo shetani anakunuia kukuvurugia maisha yako. Uje hapa mbele, tembea, uje hapa mbele. Mliobaki tafadhali msiende nyumbani. Nitaomba ili usifike salama, nitaomba usifike salama. Na kama ukifika salama ukajivuna, basi utajuaje Bwana anaitaka roho yako? Usiondoke nyumbani, wala hutakuta nyumba imehama. Kwa jina la Yesu, sogea uje hapa. Naam, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, jina la Yesu Kristo. Kuja mbele, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Hawa ndio wanaandika majina yao. Nyuma hapo, hapa mbele, sogea hapa mbele, sogea. Museme sala hii sasa, mseme sala hii pamoja nami. Yesu, kwa kuwa umeniona roho yangu,
Kwa kuwa umeniona roho tangia leo hii
sasa hivi unigeuze niwe na umbile lingine la mbinguni, nijulishe upya wa mbinguni na sura ya mbinguni
Sasa hivi unigeuze
Sura ya mbinguni
na mwenendo wa mbinguni,
na mwenendo wa mbinguni,
na mwenendo wa mbinguni
nimalize vema.
nimalize vema.
Naungama kwako leo, naungama Ukristo wangu
Naungama kwako leo.
Naungama Ukristo wangu
ambao si safi,
ambao si safi,
naungama wokovu wangu ambao si wa hakika, natubu dhambi zote,
naungama wokovu wangu ambao sio hakika, natubu dhambi zote,
dhambi zote
nisamehe leo.
Unisamehe leo,
Umenipata leo hapa,
umenipata,
unanitaka leo hapo,
usiniache tena.
usiniache tena.
Tangia sasa nitakushika,
Tangia sasa
Nitakushika, nitakushika, nitakuamini, nitakufuata, nitakuabudu,
nitakushika, nitakuamini, nitakufuata, nitakuabudu, nitalifuata neno lako, nitaabudu kwako kama wateule wote.
nitalifuata neno lako, nitaabudu kwako
Nipe sura ya uteule,
Nipe sura ya
usinipe sura ya duniani na hukumuni.
Usinipe sura ya duniani.
sura ya duniani zote.
Tangia sasa
Tangia sasa.
Tangia sasa.
na kushukuru.